Mheshimiwa mwakilishi wadi wa Wajir hapo jana alitoa kauli zake na kuzungumza wazi kwamba yeye alifanya shughuli ya kuwarai wabunge na wala si kuwapa hongo, na akamwomba Didmus Barasa, mbunge wa Kimilili, aombe msamaha kwa kutoa madai hayo ya hongo.
Didmus Barasa, Mheshimiwa, I'm taking this matter far. He must apologize and bring evidence, because honestly you cannot demean honorable members. If what he's saying is true, can I really bribe the majority leader with 10,000 shillings? You saw the majority leader oppose the report. You saw the minority leader oppose the report. The members who spoke and opposed the report, you saw them. As a member of parliament, what I did was to oppose the report. And when I mobilized, mobilization was everywhere, even in the floor of the house. The committee chair, Kanini Kega, was lobbying members, and it is normal a member to lobby, whether if you see something is wrong or if you see something is right, it is normal. The chair of that committee was lobbying in the floor of the house. And that is what every member was doing. And that is what I was doing as a member of this house. But I did not bribe. There is issue of bribery and lobbying for your fellow members to support or reject. And what I did was right. And this is not the first time members are doing this kind of things.
Naam, swadakta kabisa, matamshi ambayo huyu mama mheshimiwa hajajitafuna tafuna ulimi. Karibuni tena Mohamed Ali, mbunge wa Nyali. Nyali,
Nyali salama, Mungu anasaidia.
Hey. Amina. Mheshimiwa Didmus, habari ya
Kimilili kuko salama kabisa.
Ehe. Mheshimiwa Fatuma Gedi anaomba uombe msamaha. Utaomba msamaha ama kauli yako ni kwamba kunao watu ambao utafuta urambe mlungula?
Mimi ningependa kumhutubia Mheshimiwa Fatuma Gedi kwamba wewe ulikuja kwangu kunihonga na shilingi 10,000. Mimi nilikuona nikakusomea, ukaondoka kwangu kaenda kwa Mheshimiwa John Waluke. Na iwapo yale madai ambayo unasema kwamba ni ya uongo, mimi ningeomba bunge liweze kurudisha nyuma zile kamera, manake bunge inafanya vikao vyake katika kamera. Irudishe nyuma, alafu uonekane zile hela ambazo ulikuwa unatoa kiwapo wajumbe ilikuwa ni ya mchango wa ama ilikuwa mchango ya aina gani. Wewe ndiye lazima uombe msamaha kwa wanawake wote wa Kenya, kwa sababu umekuwa mfano mbaya zaidi, kwa sababu wanawake wa Afrika wamekuwa ni watu ambao hawajihusishi na mambo ya milungula na ulaji rushwa. Mimi sina ubaya yako na yote na wewe. Mimi sitafuti kiti yote ya huko Wajir. Mimi nilikuwa sikujui, ndio nilikuwa na mara yangu ya kwanza. Kwa ile wakati ukizungumza na mimi, sijawahi zungumza na wewe. Sina nia yoyote mbaya kwamba nakitafuta kiti chako.
Kwa hivyo mheshimiwa, haya yalifanyika katika majengo ya bunge, chumba kipi, eneo gani mpaka kamera zikanasa?
Ndani ya bunge. Kama tunangojea spika aje vikao vianzishwe rasmi.
Ehe.
Ndani ya bunge.
Naam.
Ndani ya bunge ninafikiri alikuwa amevaa hijabu nyeupe. Mimi nafikiri sasa hivyo kama iwapo bunge kuanzia kwa speaker mpaka kwa clerk wa National Assembly, kama uhakika tuna nguvu ya kupambana na ufisadi, turudie ile siku, tuangalie kamera ile ambayo ilikuwa inaonyesha mahali nilikuwa nimekalia, aone huyu Mheshimiwa Fatuma akizunguka akizunguka zunguka akiwapa wajumbe wale hela, aelezane kwamba zile hela alizokuwa akiwapa ilikuwa ni mchango wa harambee ama ilikuwa ni mchango wa aina gani.
Naam. Ama za nini? Mheshimiwa, nafahamishwa kwamba kamera yako ni hii. Iwapo unataka kuzungumza na watu wa nyumbani, nimeona unawaangalia sana watu wa nyumbani. Naam. Naam, kabla kuja kuchukua maoni yako zaidi, Mheshimiwa Mohamed Ali, labda ripoti ile ambayo inasambaa kwenye mitandao kuhusiana na majina ya wale wote ambao walikula rushwa na mlungula, unaiamini?
Nitaanza kwa kusema hivi.
Naam.
Alhamisi niliweza kumaliza shughuli zangu ofisini hapa Nairobi, nikapitia bungeni ili kuweza kufuatilia yale yaliyokuwa yakiendelea. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya, hiyo ndio siku ilikuwa nasafiri naenda mashinani Nyali. Na mwendo wa saa 10 hivi niliondoka, maana niliingia bunge kama saa 9:30 hivi, lakini kwa sababu ndege yangu ilikuwa saa 11 nikaondoka saa 9:30 ili Mombasa Road jam ukifika huo umefika on time. Walakin jambo la rushwa Liliweza kuzungumziwa. Nilikuwa nafuatilia mjadala huo nikiwa katika uwanja wa Jomo Kenyatta, katika runinga ile ilikuwa pale, na nilikuwa nafuatilia. Ningelipenda niseme hivi. Asilimia kubwa ya wabunge walioweza kuingia katika bunge la Kenya waliingia katika mlango wa nyuma. Namaanisha nini nikisema mlango wa nyuma? Namaanisha ya kwamba asilimia kubwa ni ya wale ambao walinunua vyeti vya chama ili waje wawe wawakilishi wa chama na wala si wawakilishi wa wananchi. Kwa hivyo ukisikia watu wanazungumza kuhusu rushwa, hili si jambo geni. Upewe rushwa ya shilingi 1000, upewe rushwa ya shilingi 50, upewe rushwa ya shilingi 10,000, 30,000. Rushwa ni rushwa, hongo ni hongo, haina kiwango. Ukichukua umechukua.
Mheshimiwa, kabla kuingia bungeni wewe ulikuwa jicho pevu na unajulikana, ulisema utapeleka jicho pevu kule ndani katika wakati wako wa kampeni.
Naam.
Najua umezamazama na kuzukazuka.
Naam.
Una uhakika kwamba kweli rushwa ilitembea kwa ripoti hiyo? Wacha na kwamba huwa yanafanyika kwa hii ya sukari.
Nina uhakika, ila sitalitaka kutaja majina, lakini nina uhakika ya kwamba hili limekuwa ni tabia la bunge la 12. Ni aibu hili bunge likilinganishwa na bunge za miaka ya nyuma. Bunge zilizokuwa na akina mama chapakazi kama akina Martha Karua. Bunge ambalo lilikuwa likizungumza mpaka watu wanafurahia kwa sababu lilikuwa ni bunge linalozungumzia maslahi ya wananchi. Kwa mfano, wakati wa uteuzi wa wabunge wa Jumuiya ya Afrika EALA, maneno kama haya yalitendeka sawia. Pesa zilikuwa zinakuja zinamwagwa ili watu wapigie wabunge ambao wanatakikana Waende EALA.
Waende EALA.
Na ndio maana unaona vijana wengi walikosa kwenda EALA, tulipeleka wazee EALA.
Kwa hivyo haya si mageni.
Haya, na nataka nimsaidie ndugu yangu hapa, mbunge wa mwenzangu Mheshimiwa Dismas hapa.
Sasa ndo yamechipuka.
Nataka nikusaidie. Mlungula unapopeana, hongo inapopeanwa, si lazima ipeanwe katika ndani ya bunge. Wao hupeana hata ndani ya vyoo. Kwa hivyo ukiongoja kamera za bunge, mengine yalitendeka
So unaweza enda kwenda kujisaidia, kumbe unafuatwa kule.
Mambo yako yanamaliziwa kule kule.
Unaletwa ile wabahasha.
Yeah.
Mheshimiwa Didmas, je, unaona Fatuma Gedi alikuwa ametumwa na nani? Unaweza kuwa ni msukumo ulikuwa umetoka ndani yake, ama yeye alikuwa na nia na mshiko gani? Iwapo si yeye, nani alimtuma?
Kulikuwa na mirengo mitatu ile ambayo ilikuwa inapeana rushwa. Kuna mrengo ule wa Adan Mohamed, ule waziri wa biashara, ule ambao Fatuma Gedi alikuwa katika ule mrengo. Vile vile kuna mrengo mwingine ambao ulikuwa unatafuta maslahi ya kumtetea Rotich na mwingine wa kumtetea yule Willy Bett. Kwa hivyo masuala ya ukabila,
Hii mirengo ambayo unaizungumzia mheshimiwa, umetathmini vizuri na kuhakikisha ama unakisia?
Nimetathmini vizuri sana, manake hawa ndio walikuwa wametajwa katika ile ripoti.
Walikuwa wanalengwa na ile ripoti.
Walikuwa wanalengwa wametajwa katika ile ripoti kwamba wao ni wahusika kwa yale matatizo ambayo yanakumba sekta ya sukari katika nchi ya Kenya. Na hata wale ambao walikuwa wanapinga ile ripoti walikuwa wanazungumzia kwamba hii ripoti inawalenga mawaziri ambao hawana hatia. Kwa hivyo mambo yao ilikuwa si kwamba kuangalie maslahi ya Wakenya, maslahi ya wale ambao wanalima, wanategemea kilimo cha sukari, lakini walikuwa wanaangalia maslahi ya watu binafsi ambao ni mawaziri wametumia ofisi zao vibaya, na kati ya matumizi yao ya ofisi vibaya ndiyo imefanya sukari nyingi imekuja katika nchi ya Kenya.
Kwa hivyo unasema Fatuma Gedi alikuwa ametumwa na hawa watu, kwa maoni yako?
Alikuwa ni mwakilishi wa hawa watu.
Ehe.
Lofty, labda nikikupeleka sawa sawa sasa.
Naam, naam.
Ripoti ya sukari ilipotokea, kulikuwa na hali ya mshike mshike. Wizara fulani, kwa mfano Wizara ya Usalama wa Ndani, iliitisha mkutano na wanahabari na ikasema ya kwamba ina mercury ndani yake. Wizara inaongozwa na Adan ikaitisha mkutano ikasema haina ndani yake. Okay? So kukaanza kuwa na mvutano. Government chemist ambayo inafaa iangalie masuala haya iliweza kuondolewa katika kazi yake na kuletwa ndani ya Wizara ya Usalama wa Ndani.
Kutoka katika Wizara ya Afya.
Kutoka katika Wizara ya Afya. Wewe unatoa bodi moja, arm moja, unaitoa katika mahala ambapo inafaa ioperate, unaileta ndani ya Wizara ya Usalama wa Ndani. Kimleta mtu ndani ya wizara yangu kwa mfano, hana budi ila kulazimika kufuata ninayosema. Wale wote walioitwa katika kamati za bunge wakati wa kufanya uchunguzi wa sukari, tuliona wengine wakitoka walikuwa wanapigwa picha na watu wanaoshukiwa, wewe unakuja kupigwa nao picha bado ufanye kazi yako. Na hata katika hii ripoti ambayo nimeibeba leo, nilikuwa naisoma hii ripoti nimeibeba ya sukari. Katika hii ripoti ukiangalia Ripoti si mbaya, lakini ina dukuduku.
Dukuduku kama gani?
Ripoti kwa mfano haituelezi ni akina nani hawa. Nitakupeleka katika ukurasa wao mmoja hapa, committee recommendations. Inasema all sugar that does not comply with the set standards and hence unfit for human consumption should be destroyed. Ukisema all sugars, all sugars ni gani? Zina majina.
Kwa hivyo mheshimiwa, inaonekana pia wewe uliipinga hii ripoti, huna imani nayo?
Wala, ningelikuwa katika bunge hiyo siku ningelipinga.
Ungeipinga bila rushwa?
Siipingi kwa ubaya, naipinga kwa sababu haina details ambazo tunataka.
Ungetoa amendments.
Kwa mfano, full pesa ziliibiwa, mwizi ni nani? Huyu ndio aliiba, huyu akampa huyu, huyu akampa huyu. Hivyo ndio tunataka ripoti itolewe. Si kusema all sugars. Wewe umekunywa sukari mara ngapi wewe na chai? Sasa ukisema all, all unamaanisha nani?
Mara alfu na zaidi.
Tuambie kampuni hii na kampuni hii na kampuni hii, tutakubaliana na wewe, ili hata kama serikali sasa inataka kuingilia kati itazuia haya makampuni ama hawa wafanyabiashara kuendeleza labda kuleta sumu katika wananchi. Lakini ukiandika ripoti kana kwamba ni kama unaandika shairi ya shule, basi haitusaidii.
Lakini mheshimiwa, wewe tunakujua kama, narejelea tena, kama jivu. Wananchi wanasema kwamba ujichopevu wako hatuoni tena, maanake hata kuna wakati ulikuwa umetajwa na kule kutoka kwenda nje kuburudika kule Russia, vitu ambavyo hatukuwa tunatarajia.
Naam.
Wanasema kwamba mbona tena Moha amejipata katika vitu kama hivi. Ujichopevu wako hatuoni hapo, ungetutajia majina ya watu ambao walikula mlungula bila uoga.
Kuna kitu inaitwa kamati za bunge.
Naam.
Hizi kamati sio mimi niliziunda, nilizipata hapa na uhuru. Hizi kamati zilikuwa tangu mwaka 1963.
Naam.
Hizi kamati zimeundwa. Kwa mfano, hii kamati ya agriculture haingelikuwepo kuchunguza haya madai kama wananchi hawakuwa wanataka, si ndio? Kwa hivyo mtu kuenda katika kamati fulani kwa sababu ameambiwa aende afanye kazi fulani, na watu labda walidhani tumeenda kufanya kazi ya kuangalia mpira. Mimi labda niliangalia mpira mbili ama tatu tu hivi. Wakati wetu mwingi tulipeleka katika balozi la Kenya nchini Russia, Moscow, ambapo tangu mwaka 1995 haina balozi. Tulienda tukazungumza na wanafunzi wa Kenya ambao ni zaidi ya 250 nchini Kenya, ambao hata wapati pesa za HELB, hatujui hizi pesa zinaenda wapi.
Kwa hivyo ujichopevu wako bado upo? Upo.
Upo tena sana. Ni vile Lofty, wajua Wakenya hawaelewi.
Naam.
Ni vile miezi 11 nimekuwa mahakamani.
Naam.
Na wajua ukiwa nikitafuta haki yangu, ukiwa mahakamani huwezi ukicheza zote mbili.
Ukitafuta haki yako.
Utacheza moja ili ikifaulu uweze kuingia kwa pili.
Kwa hivyo tusubiri.
Kuna mengi yanakuja. Mbona una haraka wewe?
Mheshimiwa, Wacha nitulie. Jane Kihara ni mbunge wa Naivasha na kuna taarifa ambayo alitoa jana akasema kwamba yeye mwenyewe alifuatwa na mmoja wa wabunge kule na akamwambia kwamba 10,000 ndio hizi, akakataa. Na anasema kwamba kulikuwa na mirengo miwili, mmoja unawakilisha NASA watokako wengine na mmoja Jubilee ambako wewe ni mrengo wako. Je, unakubaliana kwamba mirengo yote miwili ilicheza?
Mimi nakubaliana na wewe kwa sababu sisi tuko na vinara wetu. Kama chama cha Jubilee, kinara wetu ni Aden Duale na ule mrengo wa NASA kinara wao ni John Mbadi. Wote walipinga hii ripoti.
Wote wawili.
Wote wawili. Na mimi nakubaliana na wao kwamba wao wana tajriba kubwa ya kuelewa sheria na walishindwa kutumia zile ule uweledi wa kuelewa sheria na kanuni za bunge ili kuleta mapendekezo ya kubadilisha hii ripoti kuwe bora zaidi. Ile tunaita kwa kizungu amendments.
Naam.
Manake wewe ukiona kwamba hii ripoti haifai na tulikuwa karibu na wiki moja ya kuisoma, ungeleta yale mapendekezo ambayo utafanya ripoti ikuwe mzuri. Na ukiangalia vile wao walikuwa wanapinga hii ripoti, hakuna matamshi yoyote ambayo waliyatoa yale ambayo yanawahusu, yanawalenga wakulima wa miwa. Yale matamshi ambayo walizungumza yote 100% ilikuwa ni kuwatetea wale ambao walikuwa wametajwa katika hii ripoti. Na lengo kubwa ilikuwa ni kuangalia maslahi ya Wakenya. Na ukiangalia body language yao wakati haya masuala ya sukari yalipokuja bungeni mara ya mwanzo, wote walizungumza kwa uweledi sana kwa kuwatetea Wakenya. Na Duale, Mheshimiwa Duale akataja majina ya zile kampuni ambazo zilikuwa zimepewa leseni na waziri wa fedha kuleta hii sukari. Lakini ilipofika vile viwango, nafikiri wao wote walitumia ushupavu wao wa kuwa viongozi katika bunge kuwaongoza wabunge wenzao kufanya namna gani kukataa hii ripoti. Na naweza kuambia ya kwamba mnapokuwa katika vita, when you want to compromise a troop, kwanza unaangalia kiongozi yake. Walianza na viongozi wetu wakakuwa compromise, alafu wakateremka chini kwa wale wajumbe wale wengine. Kwa sababu nakwambia hivi Lofty, ukweli ya Mungu, Hii mambo ya mlungula ya pesa kupeanwa ilikuwa inapeanwa hadharani.
Kabisa.
Hata wao waliona, hamna mtu ambaye hakuona.
Bila kuficha.
Na nashukuru sana Mheshimiwa Jane Kihara. Yeye amekuja na kidogo amejaribu kuonesha kwamba wanawake ni wale watu ambao wanasema ukweli, si kama ni wasafi, si kama Mheshimiwa Fatuma Gedi ambaye anakuwa muongo na anakuwa mtu ambaye azungumza mambo ya uongo ya kwa yale ambaye alikuwa anafanya.
Ni wasafi.
Kwa hivyo mimi nakubaliana wao kwamba hii milungula ambaye ilicheza mirengo yote na ilianzia kwa wale wakubwa wetu ndio ikateremka chini.
Ilicheza mirengo yote. Aha, Mheshimiwa, kwa hivyo wewe unaweza kuangalia kamera na umwambie kuchagua kwamba wewe hukuramba hizi shilingi 10,000 ndio ujitoe bungeni hiyo siku.
Sikuramba wala siwezi ramba shilingi 10,000. Miaka yangu zaidi ya muongo mmoja nikiwa katika vyombo vya habari nilionyeshwa pesa zaidi ya hiyo na sijawahi ramba. Nimemaliza miaka 12 ndani ya KTN bila kugusa hata ndururu. Sioni ni kwa nini niende nipewe shilingi 10,000 niweze kubadilisha mswada ambao utawaua wananchi wa Kenya kwa sababu ya shilingi 10,000. Hata hivyo mimi nitarudia, nitaregea. Hili bunge lina matatizo. Hili bunge si bunge la zamani. Hili bunge limejaa ubinafsi. Ubinafsi kwanza, mimi kwanza, si wananchi kwanza, mimi kwanza. Kwa mfano, labda wakati mwingine mtajiuliza kwa nini wabunge hawa chipukizi, kwa nini simuoni akina Didmus akiongea, simuoni Mohamed Ali akiongea, simuoni fulani akiongea katika sakafu ya bunge?
Katika sakafu ya bunge.
Ni kwa sababu kuna tabia fulani ambayo tumeshindwa kuelewa. Ukitaka kuzungumza lazima ubonyeze kidude. Utabonyeza, na nadhani Disman pia na matatizo hayo. Utabonyeza kidude kuanzia asubuhi mpaka jioni, hupewi nafasi.
Ni kweli mheshimiwa.
Ni kweli kabisa.
Didmus,
Mnakanyagiwa.
Yale mimi vile niliona Fatuma Gedi akija kunihonga, nilibonyeza kidude ili nisimame nizungumze katika hoja ya nidhamu.
Naam. Ulitaka kuizungumzia pale.
Nilitaka kuizungumzia pale pale. Kidude kilibonyezwa mpaka nikafika pale nikachoka. Sipewi nafasi. Na wale wanapewa nafasi ni wale huyu labda kiongozi walio wengi, kiongozi walio wachache, kiongozi walio wengi, ni wale wale tu.
Wale wale tu.
kunafaa kuwe na demokrasia ya kwamba kila mbunge, nadhani muda hautaturuhusu, lakini tupewe nafasi. Wakati mwingine tunataka kuzungumza jambo la muhimu, wakati mwingine kuna mambo yanatuudhi ambayo sisi tunataka tuyaseme katika bunge. Lakini ukifinya kila wakati unabonyeza kidude hupewi nafasi, unaonekana kama mbunge asiyechangia wala asiyezungumza. Lakini ni kana kwamba kuna watu wamekuwa marked. Mohamed Ali asizungumze, mtu fulani azungumze, ule bendera upepo, yule wa kusema yes yes ndio azungumze.
Mtu fulani azungumze.
Lakini yule unajua ukimpa ataleta balaa, asipewe nafasi. Kwa hivyo tuna mambo mengi ndani ya bunge, na nakumbuka mzee ambaye namheshimu sana, huyu ambaye ni mbunge mzee zaidi katika bunge, anaitwa nani huyu mzee wetu?
Yule mbunge wa Kitutu Chache, Jimmy Angwenyi.
Jimmy Angwenyi. Jimmy Angwenyi alitoka nje hiyo siku ya Alhamisi na alinipata pale nje nikiwa nataka kuondoka niende katika uwanja wa kimataifa kwenda Mombasa. Na akanisalimia akaniambia, kijana wangu, hili bunge ni bunge la aibu. Mimi sijaiona bunge kama hili miaka yangu yote nikiwa mbunge.
Unaona maajabu.
Nikauliza mzee, kuna nini mzee? Akaniambia watu wananunuliwa kama kaimati.
Kaimati shilingi 2.
Shilingi 2 bwana.
Angalau nyinyi mmefikia shilingi 10,000 thamani yenu wabunge.
Usiseme angalau nyinyi, sema angalau wao.
Narejea na mdahalo kidogo, lakini kabla hapo labda nikukumbushe swali.